Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu kumhusu sahaba huyu mkubwa Ammar bin Yaasir, sehemu ya pili. Dada zangu katika iman, Ammar bin Yaasir radhiallahu anhu kadhalika alishiriki katika vita vingi sana pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa miongoni mwa watu waliochimba Handak siku ya vita vya Ahzab, na alikuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kufungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya mti wa Ridwan. Enzi za ukhalifa, dada zangu katika iman, enzi za ukhalifa wa Umar bin Khattab radhiallahu anhu, aliteuliwa kuwa amir, yani kiongozi katika mji wa Kufa, na Abdullahi ibn Mas'ud kuwa waziri wake na mwalimu wa kuwafundisha Waislamu dini yao. Wakati watu wakiteuliwa maamiri, yani viongozi, huzidi kuwa na nguvu au huzidiwa na kibri, lakini kwa Ammar ilikuwa kinyume chake, kwani alikuwa dhalili mpaka watu wakashangazwa na amir walioletewa, yani Ammar. Watu walishangazwa na uongozi wa Ammar. Na anasema Ibni Abu Huzail ambaye alikuwepo Kufa wakati Ammar bin Yaasir alipokuwa kiongozi, anasema nilikuwa nikimwona Ammar bin Yaasir wakati akiwa amir, yani kiongozi wa Kufa, akinunua viatu vyake akivifunga kwa kamba na kisha kuibeba mgongoni mwake akielekea nyumbani kwake. Dada zangu katika iman, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki dunia, Ammar radhiallahu anhu alipigana dhidi ya walioritadi, yani walioasi dini, katika vita vya Al-Yamama chini ya uongozi wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Na watu walipokuwa wakirudi nyuma baada ya vita kuwa vikali, Ammar radhiallahu anhu alisimama juu ya jabali dogo huku akiita kwa sauti kubwa, enyi Waislamu, mnaikimbia pepo? Mimi hapa Ammar bin Yaasir, njooni kwangu. Na alikuwa akisema maneno hayo huku akipigana kwa ujasiri mkubwa kabisa, na wakati huo sikio lake lilikuwa limekatika katika vita hivyo. Dada zangu katika iman, Umar radhiallahu anhu alipotawala kadhalika alimpa Ammar ugavana wa mji wa Al-Kufa na akawaandikia barua watu wa nchi hiyo akiwaambia, enyi watu, mimi nimekuleteeni Ammar bin Yaasir awe kiongozi wenyu na Abdullah ibn Mas'ud awe mwalimu wenyu na msaidizi wake. Hawa ni katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliowema, kwa hivyo watiini na mfuate mwenendo yao. Dada zangu katika iman, kadhalika katika vita vya Siffin, vita vilivyopiganwa baina ya majeshi ya Ali radhiallahu anhu na Muawiya radhiallahu anhu, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walioshiriki katika vita hivyo walikuwa wakimfuata Ammar bin Yaasir kama kwamba yeye ndiye bendera yao. Hakuwa mtu mwenye mambo makubwa, kwani hata siku moja alijiwa na mmoja katika wenye hadhi na jina katika mji wa Kufa ili kuomba jambo kwa kiongozi, yani kwa Ammar. Na kutokana na nafasi yake alikuwa na hakika kwamba Amir, yani huyo Ammar, angelimkubalia. Hata hivyo, Ammar bin Yaasir alimkatalia na kukasirika mpaka kudiriki kumrushia shutuma na matusi huyu Ammar kwa kumwambia, mtizame aliyekatika sikio. Siku moja, yani sikio moja la Ammar, dada zangu katika iman, lilikuwa limekatika alipopigana vita vya Al-Yamama, ambavyo ushujaa wake ulikuwa ni changamoto ya kuweza kuwatia morali Waislamu na hatimaye kushinda. So mpaka ilifikia kusimama wakati tayari ameshakatwa sikio na kusema kwa sauti ya ukali, mnaikimbia pepo? Niangalieni mimi Ammar bin Yaasir, nifuateni, nifuateni. Amir hakukasirishwa na kauli ile, bali alijibu tu kwa kusema, yani hakukasirika na kauli ile aliyomwambia yule mja aliyomuijia kutaka jambo, kisha Ammar akamkatalia na akamjibu kwa kumwambia mtizame ale katika sikio. Kwa hivyo huyu Ammar hakukasirishwa na kauli ile, bali alimjibu tu kwa kusema, umelitukana sikio langu lililo bora, kwani lilikatwa wakati napigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo dada zangu katika imani, kadhalika uadilifu wa Ammar radhiallahu anhu ulikuja dhihirika zaidi wakati ilipokuja fitna kubwa katika Uislamu, na huku tayari akiwa ni mzee wa miaka zaidi ya 90. Naam, mzee wa miaka zaidi ya 90 aliweza kuikamata na kuibeba bendera ya vita ambavyo viliwagawa yani Waislamu wasijue nani aliye kwenye haki kati ya Ali bin Abi Talib akiwa radhiallahu anhu akiwa kama ni khalifa na Muawiya ibn Abi Sufyan. Siku hiyo alisimama na bendera na kusema, kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye mikono mwake, nilipigana kwa ajili ya bendera hii pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivi leo ninapigana tena kwa ajili ya bendera hii. Hii ndiyo siku aliyopigana Ammar bin Yaasir kwa ajili ya haki na watu kumfuata mpaka akauawa shahidi kama walivyokufa mashahidi wazazi wake wawili ambao walisimamia yani haki. Na katika kitabu kiitwacho Al-Isti'ab imenukuliwa kuwa Abdurrahman Asuleimi amesema, nilimsikia Ammar bin Yaasir akisema, ewe Hashim, tangulia, leo ndio siku ya kukutana na wapenzi Muhammad na swahibu zake. Wallahi, hata kama wangetushinda siku hiyo, tungekuwa na uhakika mmoja nao, yani ni kuwa sisi tuko katika upande wa haki. Na inasemekana kuwa Ammar radhiallahu anhu alikufa na miaka zaidi ya 90 na aliuawa katika vita vya Siffin katika ukhalifa wa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, na alikufa shahid katika kuisimamia haki ambayo ndiyo msimamo wa kila Muislamu, na alizikwa katika eneo pamoja na mashahidi. Maiti yake ilibebwa na Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu na kumswalia pamoja na Waislamu wenzake, kisha akamzika na nguo zake. Uli yani hifadhiwa mwili wake na huku peponi ikiwa yani tayari ikimsubiri, na kama yani alivyowahi kusimulia Mtume sallallahu alayhi yani wasallam katika moja ya hadithi zake kwamba pepo ilikuwa na hamu sana na Ammar radhiallahu anhu. Shukran jazila.